Ilibidi watu waulize makwao, kulikuwa na amali gani? Wakasema hapa bwana, tumesema, tumechoka, tumefundisha, tumekataza, wii huku mwenzenu anaadhini, huku anaswali, lakini akipenda penda nyuchi za wanawake. Kazi kubwa waliokuwa nao ni kupiga bodi katika madirisha usiku wa manane, watu wamelala, raha yake kubwa yaone. Na mmoja anasema leo kali, leo kali, yani kaona mambo ya fedheha, kafedhehi watu. Saa ya kuondoka duniani ilipofika, basi mambo yalikuwa magumu na kosa halikufutika hilo. Alikataa pale pale Qur'ani, annahu bari'un, kwamba yeye yuko mbali na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wa na'udhu billahi min dhalika, twajilinda kwa Mwenyezi Mungu na mambo hayo inshallah. Basi shaddadtu alaihi sakarati lmauti, humfanyia ugumu sasa, madhali nimemfanyia mtihani hii akaikabili kwa subira iliyokuwa nzuri, au anshura lahu diwanan, au kumkunjulia daftari la amali zake, ili mwambie kwamba soma na hivi na hivi, naona haya. Matokeo yake wa udkhiluhu aljannata, huamua kumwingiza peponi bighairi hisabin, bila ya kumhisabia yeye tena, hapiti katika hisabu. Asai ala alarmala, Mtume anasema mwenye kujitahidi kwa mwanamke mjane, funga yako ithibitishe, ihakikishe ya kwamba imekuwa ni funga ya kweli, kwa sababu ulilielewa hili. Hata kama Ramadhani imekwenda zake, wewe jiwekee tabia hii. Asai ala alarmala, mwenye kujitahidi kwa mwanamke mjane, akamsitiri, akamzuilia kupita kifedheheka njiani na watu wajanja wajanja. Allati mata zawjuha, hasa hasa mjane huyo kafa mumewe, au miskin, au maskini ya Mungu, alladhi, maskini ambaye askanathu alhaja, imemweka kitako haja. Ma jazauhu ya sayyiduna, kilipo gani anapata mtu kama huyu, bwana wetu ya Rasulullah? Huwa kalmujahidi fi sabilillah, yeye anakuwa kama aliyepigana vita vya jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Bayin lana jazauhu maratan ukhra, tubainishie tena tamu mno malipo yake mtu huyu, ili watu washajiike na mambo haya. Tupe tena faida yake mara nyingine. Ya sahiba albayani, ewe bwana uliopewa bayana na Mola wako alali, bayana ya juu kabisa. Ya sahiba alkalami alghali, ewe bwana mwenye maneno ghali mno kupatikana mfano wake. Bayin lana jazauhu, hebu tubainishie tena malipo yake mtu huyu, maratan ukhra, mara nyingine. Huwa kalqaimi, yeye anakuwa kama msimamaji, allaili, kasimama usiku, pengine katika mipaka ya jihadi au kasimama usiku wa ibada ya sala, kulla, usiku wote, la yafturu, hanyong'onyei, hachoki, hasinzii. Wasaim, na kama mfungaji, annahari, alifunga mchana. Nini kafanya? Ni kwamba kajitahidi kumtazama mjane mwanamke na kajitahidi kumtazama maskini ya Mungu. Ni kwamba yeye kaufunga mchana, jamiahu, mchana wote, la yafturu, hafutari kabisa. Yakumu laila kulla, anasimama usiku wote, la yafturu, hanyong'onyei, la yadhufu, hawi mnyonge mnyonge, wala yalinu, wala hawi tepetepe. Wayasumu nahar, na anafunga mchana, la yuftiru, hali mchana kabisa, hatta yalqa Allah, anabaki hivyo mpaka Mwenyezi Mungu anakutana naye. Kwa jambo gani? Kwa jambo la kumwendea katika msaada mjane mwanamke na vile vile maskini ya Mungu. Anakuwa hukumu yake maisha yeye kufunga tu, na maisha yake hukumu yake kama kasimama usiku kucha, na ina maana hanyong'onyei, anakuwa kama malaika wasiochoka, na anakuwa maisha anafunga yeye, anakuwa katika saumu mpaka anakutana naye Mwenyezi Mungu mtukufu. Aljanibu alamali fil islami, huu ndio upande wa kiutendaji katika Uislamu. Rahma.